Suma, nyosha mkono. Wangapi mnajihisi ni wajasiriamali wakubwa? Nyosha mkono juu. Piga makofi hapo kwa ajili yako. Weka mikono na weka kwenda hivi. Kwenda hivi. Kwenda hivi juu. Shuka chini. Haya, kaa. Tuendelee. BF. Sikia nikwambie kitu kimoja. Kitu ambacho BF Suma imefanya au network marketing imefanya ni kukutengenezea wewe mfumo wa kukusaidia kuingiza kipato endelevu. Sawa eh? Usiishie tu kuwa msambazaji wa nini? Wa bidhaa, lakini imekutengenezea mfumo ambao unaweza kukusaidia kuwa na kipato endelevu. Unavyoona CRDB inasambaza bidhaa za watu wengine na inatajirika ni kwa sababu yenyewe imejitanua sana. Sawa eh? Wewe ukifungua duka lako hapo hapo unaweza kufungua duka lako mkoa mwingine. Inawezekana? Sikia nikwambie, kuna kitu kimoja kwenye ujasiriamali. Wanaoingiza kipato endelevu, kama wanafanya biashara nchini, wanaingiza hela kutoka pembeni za nini? Za nchi. Sawa eh? Kwa mfano Vunja Bei ni brand, si ndio eh? Wangapi mmeona Vunja Bei Mwanza? Nyosha mkono. Dar es Salaam, Arusha. Maana kwamba Vunja Bei amejitangaza, si ndio? Amejisambaza, si ndio? Kwa hiyo Vunja Bei haitegemei eneo moja kabisa. Ndio maana Vunja Bei, CRDB, SH Amon wanaingiza kipato endelevu. Frank Knowles anaingiza kipato nini? Endelevu, kwa sababu ana uwezo wa kufungua matawi sehemu nyingine. Anajua namna gani anacheza na zile benki zimkopesha nini pesa. Sawa eh? Kwa hiyo unapokuja BF Suma imekutengenezea mfumo rahisi ambao utakufanya wewe uingize kipato nini? Endelevu. Sema passive income. Wewe kama ni mjasiriamali na biashara ambayo unaifanya umeifanya miaka 5 hadi 10, lakini hauwezi kuingiza hela ukiwa umekaa nyumbani, hiyo sio biashara, ni ajira. Ukijenga biashara miaka 5 hadi 10, inabidi ifikie wakati umekaa nyumbani, kama umejenga biashara sahihi, hata mwezi mzima, miezi mitatu, mwaka mzima bila kufanya kazi yoyote, lakini bado unafanya nini? Unaingiza pesa. Hiyo ndio business. Ukiona wewe unafanya biashara muda mrefu, mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, mwaka wa nne, mpaka unazeka, lakini siku ukiondoa mguu nje ya biashara yako unaibiwa, biashara inakufa. Maanake wewe ulikuwa huna biashara, ulikuwa na ajira. Na Warren Buffett anasema kwamba watu wanaofanikiwa wanajua kwamba usipotafuta namna ya kuweza kujiingizia kipato kipindi umelala, utafanya kazi ngumu mpaka unakufa. Wajasiriamali wote ni watu ambao biashara ambazo wanazifanya wana make sure ndani yake kuna kamfumo ambako kanawasaidia kuingiza kipato nini endelevu. Hata kama wanafanya investment, wanafanya uwekezaji, lakini wanajua kwamba ipo siku nitaishiwa nguvu, lakini pia lazima ni maximize uwezo wangu kuingiza nini kipato. BF. Na ndio maana BF Suma imetengeneza mfumo mzuri ambao unakusaidia wewe kuingiza kipato endelevu. Lakini sio BF Suma tu. Kunapenda kuanzia sehemu nyingine kwanza ili uweze kunielewa. Halafu nitakuja wapi? BF Suma. Ili uheshimu BF Suma kwa unafanya BF Suma leo. Ili ujue kama ni biashara kubwa. Sawa eh? Kwa sababu hii ni biashara ambayo ni biashara ya karne ya 21. Hello? Yes. Niliongea kuhusu Bolt. Kuhusu nini? Bolt. Sikia nikwambie. Ili kampuni yoyote ile iweze kuingiza kipato endelevu, lazima itafute namna fulani ya kumfanya mtu mwingine aingize kipato kupitia hiyo biashara.